Baada ya mapumziko hayo, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye Nuru ya Nyota awamu ya saa 3. Kumbuka mtangazaji wa ishara ni Jackie Amondi, nami ni Kasuti Naomi. Moja kwa moja hadi kaunti ya Busia ambapo sherehe za utamaduni wa jamii ya Bakhayo maeneo bunge ya Nambale na Matayos kaunti hiyo zilifanyika huku wazee wa jamii hizo wakilaumu teknolojia na wenyeji kuiga maisha ya ughaibuni. Mwanahabari wetu Robert Malala na taarifa zaidi.
Kulingana na wazee hao, vizazi vya sasa vimepuuzilia mbali swala la utamaduni na mila za jamii hiyo, hali ambayo imepelekea kuongezeka kwa mienendo potovu na utovu wa nidhamu. Wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti Michael Ekombe wamelaumu sheria za kisasa ambazo zimewapa vijana, wamama na jamii uhuru kupindukia, hali ambayo inawapelekea kukosa kutilia maanani mila na desturi zao.
Tumewafunza hata kutengeneza pombe ya kienyeji, boma vile ilikuwa zamani, mkiangalia hii compound na nyumba tunarudisha ile zetu za zamani, ambapo watoto watarudi kufunika nyumba ya nyasi na pia kufanya udongo, kwa sababu maisha imepanda, hakuna mapato. Mtoto akitengeneza nyumba ya udongo inakaa pia vile ilikuwa inakaa zamani. Wakati wa zamani vijana, mtoto yeyote ambaye ni mdogo kwa mtu mkubwa alikuwa anampa discipline, lakini nyinyi mmekuja watu wa digital, ati mtoto ana haki yake. Hata mtoto mdogo aheshimu mtu mkubwa, kwa sababu huyo si baba yake, anajua baba yake ni fulani, mama yake ni fulani. Kukosa discipline na hata mavazi, unakuta mtoto wangu msichana amevaa kanguo kafupi ama longi, na sisi zamani walikuwa hata wagusi longi, mama haruhusiwi kuvaa longi.
Aidha, wamekariri kuwa hali ya kuiga vyakula na upishi wa kisasa vimechangia kwa ongezeko la magonjwa mbalimbali, huku wakirai wenyeji kurejelea hali ya zamani haswa vyakula vya kienyeji.
Pika chakula yetu ya kienyeji ya zamani, unakuta kana mrere bila mafuta, unakuta nyama imekaushwa inapikwa na ile mchuzi munyu ya zamani, sio chumvi na mafuta na hata kuweka ndani tomato na munyu ni Kiswahili, kwa sababu hata ukienda sio ati nimesema Kiluhya. Alafu ukipata kama ile damu ya ng'ombe tulikuwa tunakula na ilikuwa inapikwa mara tatu, nakuta ya mboga yenyewe peke yake, ama inapikwa inakuwa kama uji, wanaweka ndani maziwa. Tena ilikuwa ina nguvu sana kuliko vitu vyenu vya siku hizi ati mnakaranga na mafuta na tomato na sukuma imewekwa dawa.
Kwa upande wake, mbunge Nambale John Sakwa Bunyasi amekariri kuwepo na umuhimu wa jamii hiyo kutilia maanani mila na desturi, mbali na kufanya hafla za kuwaleta pamoja ili kuwezesha jamii ya Bakhayo kusalia imara.
Hakuna jamii yoyote duniani ambayo ina uzito, ambayo haijivunii utamaduni wao. Kwa hivyo sisi ingawa tuna mabadiliko ya haraka sana ya kisasa, ni vizuri tukikumbuka yale ambayo ilituweka pamoja, msingi wetu, na tunaweza boresha ama tofautisha hiyo kidogo kwa sababu ya usasa, lakini kwa kusahau kabisa tunataka kwenda tuwe kama wazungu, hii tutakuwa tumepotea. Mila zetu nyingi zimepotea, mlipokuwa nauliza hapo awali, kwa sababu wale walimu ambao walikuwa kwenye jamii zetu wengi sasa hawako. Walimu wetu wa
Baadhi ya vijana na kina mama ambao walihudhuria hafla hiyo wakiongozwa na Duncan Kubasu na msomi Mary Oyeyo wametoa changamoto kwa wazee hao kuandaa hafla hizo kila mara badala ya mwezi wa Disemba pekee ili kupata fursa ya kufunza jamii umuhimu wa mila na desturi.
Mfano, utapata siku hizi vijana wanafanya ngono na dada zao na cousins zao. Maybe mimi ningeomba sana wazee wa kitambo wanaojua utamaduni jinsi ulivyokuwa waweze kuketi na sisi chini na vijana hao waambie kwamba mfano kazini yako alikuwa ni ndugu yako, ndugu yako na dada yako hamfai, labda mkipatana tu pale kwenye kukula, lakini si kwa kwenda katika chumba cha mwingine cha kulala. Na pia ningesema badala ya kungoja tarehe kila tunafanya shughuli hii kila mara moja kwa mwaka, tungeifanya biannual, kwa mfano mara tatu kwa mwaka, mwezi wa 4, wa 8 na 12, ili tuweze kuhakikisha kwamba zile tamaduni vijana ambao wako saizi wanazishika zaidi.
Kwa maneno ya ubakaji, ni kweli imekuwa kwa wingi sana, na mimi kwangu ningelifikiria hata wanaume wetu Wanafaa wakae na wazee, wajue vile walikuwa wanaishi kitambo, because siku zake hatukuwa tunasikia maneno kama haya.
Hata hivyo, mbunge wa Sabatia Alfred Agoi ambaye pia alihudhuria hafla hiyo amependekeza kuwa ni vyema kwa jamii zote za Mulembe kuandaa hafla moja ya kitamaduni mjini Kakamega kila mwaka ili kuwezesha jamii hiyo kusalia imara.
Sema na tunakubaliana nao. Sasa tunataka tuongee lugha moja kama jamii wa Luhya, kwa sababu sasa utamaduni hii itatufanya tukue pamoja, na kwa sababu utamaduni inalinganisha na uwezo wa pesa na siasa ndiyo pesa, tukiweka watu wetu wote pamoja, na sisi kama namba 2 katika nchi ya Kenya tutapata nafasi nzuri ya kuwania urais wa nchi hii kupitia kijana wetu mmoja. Kwa hivyo ni muhimu sana kusema tunataka tukue, kama ni mwaka ujao, tukue tarehe 26, governors wote wakuja pamoja, tukue na siku moja kama Kakamega Stadium, tufanye utamaduni kama jamii wa Waluhya.
Waswahili husema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Ndiposa jamii hii inafanya shughuli hii au hafla hii ili kuendeleza utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kuhakikisha kwamba mambo ya kitamaduni yanaendelea katika jamii. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Ama kwa kweli, mpenzi mtazamaji, swali ambalo unastahili kujiuliza pale tu unapotazama tazama, maanake unajua ukimtazama pale Robert Malala naye mama ajuza mmoja ambaye anaweza kusiaga unga, yani inaonyesha kwamba enzi za pale nyuma kidogo, unaona maisha yalikuwa bora zaidi, maanake unajua haikuwa lazima kwamba mtu aende pale kwenye tinga ndiposa akaweze kusiaga unga wake, lakini tunaona kwamba anaweza kutumia jiwe, mawe mawili. Ni habari ambayo inaweza kufurahisha sana. Na kwingineko, mpenzi mtazamaji, kumbuka tu tutakuwa tunaweza kuangazia wawili ambao wameweza kufunga harusi siku ya leo. Sijui kama mwanadada huyo ataweza kazi ya utamaduni, maanake unajua wasichana wa sasa hivi jamani, teknolojia imeweza kuharibu. Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala. Kwingineko, mpenzi mtazamaji, hii leo kiongozi wa mashabiki wa kituo hiki Kamau Murunga ameongoza harusi ya mmoja wa mawaziri katika afisi yake eneo